Maeneo ya kaunti ama jiji la Kisumu tunavyoona makabiliano pale, au mambo yapo vipi vipi upande wako Chris?
Naam, asante sana mwenzangu kule upande mwingine wa studio. Taarifa hizi nakuletea moja kwa moja kutoka barabara ya Ngong ambayo inajulikana vizuri kama Ngong Road. Maafisa wa polisi wamekuwa wakipiga doria katika eneo hili kuhakikisha kwamba hali ni tulivu. Kufikia sasa hatujaweza kuona swala lolote ambalo linaweza leta mambo ya kuvuruga amani. Kile tumeweza kuona ni kwamba tu watu wanaendelea na shughuli zao, isipokuwa kuna wale ambao hawajaweza kufungua biashara zao za leo, na inajulikana kwamba wakati wowote ambapo kuna maandamano ama kuna mkutano wa kisiasa haswa wa upande wa Azimio ama upande wa upinzani, basi wenyeji wa Kibra huanzia upande huu, na kwa hivyo polisi wameweza kuhakikisha kwamba wanawazuia wasiweze kukuja upande huu mwingine. Nina mwenzangu Willy Lusigi ambaye yuko ule upande mwingine wa Kibra na ndiye ameweza kuniarifu kwamba hali si kawaida. Tayari wameanza purukushani kukimbizana na polisi, lakini upande huu wa Ngong Road kuna mambo ni kuna utulivu isipokuwa hapo asubuhi majira ya saa 3 tulikuwa tumetembelea eneo hili na tukaweza kuona kwamba kuna gurudumu moja ambalo lilikuwa limewashwa, japokuwa polisi walifika pale na kuweza kuzima, na hilo tu ndio gurudumu moja tu ambalo lilikuwa zimeweza kuwashwa, lakini polisi wamehakikisha kwamba wenyeji ama waandamanaji ambao hutoka upande wa kitongoji duni cha Kibra hawawezi kufika upande huu. Nimeweza pia kutembelea afisi za kinara wa ODM ambaye vile vile pia ni kinara wa Azimio Raila Odinga, na tumeweza kupata kwamba hakuna yeyote ambaye anajua mahali ambapo yupo kufikia sasa. Pia vile nimezungumza na viongozi, baadhi yao wanasema kwamba hiyo ni siri yao kwa sasa, hawatasema je, kinara wao yuko wapi, na haya maandamano kama yatafanyika hii leo basi yataanzia wapi ama wataweza kukusanyika wapi ndio waweze kuandamana katika maeneo ambayo tunatarajia kwamba labda huenda wakafuata ule mkondo ambao waliweza kuchukua Jumatatu iliyopita. Kumbuka kwamba walianzia Serena na kisha wakaweza kwenda upande wa Eastleigh na Mathare, ambapo walimalizia na kuungana tena na waandamanaji katika barabara ya Thika Road. Na katika eneo hili hali tu ni tulivu, isipokuwa kwamba biashara bado watu wanaendelea kufungua polepole, lakini kuna wengi ni wale ambapo hawajaweza kufika katika maeneo haya, labda kuogopa, hawajui ni yapi ambayo anaweza fanyika baadaye. Kumbuka kwamba siku ya Jumatatu kuna watu ambao waliweza kuumizwa, kuna wale ambao waliweza kukamatwa na polisi ambapo walikuwa wanafanya shughuli ya kuandamana. Na kama kinara wa Azimio alivyosema, maandamano haya yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Na kama hii ndio itakuwa taswira, basi kila wiki siku mbili, mle ambaye ako nyumbani atajiuliza ni mabilioni ngapi ya pesa ambayo shilingi mabilioni ya pesa ambayo Wakenya wataweza kupoteza, kwa sababu iwapo shughuli itaendelea hivi kwa hakika wenyeji wa Nairobi wengi wameogopa kufika ama kuendelea na shughuli zao za kawaida. Basi huenda kwamba serikali itapoteza mabilioni mingi ya pesa, na hiyo ndio hali ambayo kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kufanya. Na kwa hivyo tutaendelea tu kusubiri, na iwapo tutaweza kujua ama kufahamu ni wapi kinara wa Azimio yupo, basi tutaweza kuwaungana nao na kuweza kuletea watazamaji wetu hali ama taswira kamili wakati ambapo maandamano hayo yatafanyika kama yatafanyika hii leo.
So dakta, asante mwenzangu Chris Thairu akitujia moja kwa moja kutoka barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi. Kumbuka eneo la Ngong linakaribiana sana na mtaa wa Kibra na hali ni tofauti kabisa kulingana na